Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mimi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa.
Wapi?
In the toilet.
Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mimi najua mganga. Mimi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mimi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mimi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa shwadi mimba yenye uko nao ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo una
Ongelesha na asikii. Eh? Mbona anisikii? Eh?
Acha tumpigie simu juu alikuwa amenipea direction. Siko sure kama ni hii gate ya blue.
Okay. Hebu mpigie tusikie. Ama ni kule, ama ni huku. Hujui ni wapi?
Hamjai kuja mama huku?
Hatujai kuja huku. Hata sijai jua kwao ni na huku. Sijai mujua.
Oh, hajai kupeleka kwao.
Hajai nipeleka kwao. Sasa venye tulikuwa tumepanga tutakuja kwao, ndio sasa akapotea. Na ndio hii maneno sasa ikatokea.
Okay. Acha nimpigie simu. Mwambie tumefika.
Upata chukua yako juu mimi nimejaribu hakuwa anachukua simu zangu.
Alikuwa ameniambia ni hapa. Acha nione. I hope hajatupanga.
Hello.
Nana, sasa mama.
Poa.
Tumefika, tuko hapa kwa gate. Sijui kama ni ilikuwa tumefika, sijui kama ni hii gate ya blue yenye ulikuwa unaniambia.
Ati mmefika? Eh,
Sawa, tuko hapa nje.
sasa niwakujie.
Okay. Anakuja. So mama, ile kitu naweza kuomba you cool down, tujaribu kutafuta suluhisho.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Rĩu haha nĩ handũ mũirĩtu aikaraga ya gate ĩno ya blue.
Kuku.
Kũu nĩkuo aikaraga. Na niĩ ndingĩthiĩ nyingĩrĩte o rĩmwe. No menya ũrĩa twarehanire igũrũ nĩ ũndũ wa story ĩrĩa. Rĩu ndingĩthiĩ nyingĩrĩte no tũmũhũrĩire thimũ.
Uka unaniambia uwezi uingia kwa gate aje, na wewe ndio ulileta hii maneno yote, si ungeenda umwambie ama ujue kwao? Sasa huku ndio ulikuja huku guothe nikuo wokire gucaria mutumia huku guothe ni ndanakwariria na shindanga nikikwambia usikiangi. Sasa hebu niambie, tutajua aje kwao ni wapi? Ni huku ama ni huku ama ni na wapi? Kwani wewe mwenyewe hujui kwenye ulioa? Hujui kwenye ulioa? Na John, nilikuwa nakukanya kitu usikiangi ni mama yako tu.
Mama, acha kunitetesha hapa kwa njia sahi mama.
Wacha hii maneno sasa ifike hivi, si ati kwa njia, either ujue venye tutaingia tumalize hii maneno ama umpigie simu.
Ah, mama tunaweza. Mama tuko tunaongea histori yote.
Mom, cool down kwanza. Si tumekuja kutafuta suluhisho.
Hapana, hata kama ni suluhisho, hata kama ni suluhisho, wewe unaona huyu kijana kama anaenda vizuri, anaenda vizuri eh?
Mama tuko tumekubaliana hii story tutaongea.
Umezalishwa mtoto na kijana mwingine tena umenileta huku all the way huku kote eh? Hata hujui kwao ni wapi eh? Na kwani wakati ulimkatia hukujua geti yao ni gani?
Mama tulikuwa tunakuja naye hadi hapa kila
Hapana, hebu mpigie simu, mpigie simu.
hawezi chukua simu yangu nikimpigia sahii tulikosana na akakuja huku nyumbani.
Sasa tutafanya nini na hiyo fare yote tumetumia, tutafanya nini? Hebu niambie.
Mi najua but sasa siwezi enda nimeingia juu tulikosana na kila kitu ileta shida.
Si umesema unajua Janet? Sasa hapa si makosa, tunakuja kutafuta suluhisho, si ndio? Hufai kuogopa mtu, tunataka tumface, tujue the way forward, tujue hizo pesa zitapatikana wapi, ama ni kuchanga mtachanga, ama
Jaji shida sijui ama aliambia mamake ama hajamwambia saa
umejaribu kumpigia simu?
achukue simu zangu.
Sasa hata kama achukui simu zako, utajua venye tutampata, kwa sababu hatuwezi kuwa tumekuja hapa kazi ya bure. Hebu tafuta venye atapigiwa simu, ndio tujue venye tutaingia huko kwao, tujaribu kumaliza hii maneno, kwa sababu hii ni maneno ingine mbaya sana John. Na John, mimi nashindanga nikikwambia, lakini kiogodo iguaga usikiangi, usikiangi. Sasa angalia, angalia, Mpigie simu ama upeane namba yake apigiwe na huyo madamu.
Namba tumpigie. Yangu hawezi chukua. Najaribu kumpigia na achukue simu zangu.
Hebu mpigie simu.
So alienda kwao, for now hamko naye kwa nyumba. Alienda kwao.
Aliendanga kwao. Aliniambia ameenda kwao.
So alienda
Hamjawahi ongea ndio uko nayo?
Namba niko nayo, tunaweza jaribu kumpigia tuone ama atachukua. But kwa simu yangu haezi.
Tunione kama nini.
Hebu jaribu kumpigia kwa sababu huyu hata ukimuelezea asikiangi. Namwambia hii, namwambia hii. Kuoa oa Mkikuyu. Unaenda kuoa kabila ya za nini? Za nini maneno hii John unatuletea sasa?
Tumekubaliana tusiteteshe kwa njia
Eh? Sasa imagine all the way kuma kuria tumire tunakuja hapa hata simu huna, huna nini?
Ma'am, cool down.
Hata kama nina cool down, hii kijana nashidi kumuongeleza na asikii. Eh? Mbona anisikii? Eh?
Acha tumpigie simu juu alikuwa amenipea direction. Siko sure kama ni hii.
Hebu mpigie tusikie.
Gate ya blue.
Ama ni kule, ama ni huku. Hujui ni wapi?
Hamjai kuja mama huku?
Hatujai kuja huku. Hata sijai jua kwao ni na huku. Sijai mujua.
Oh, hajai kupeleka kwao.
Hajai nipeleka kwao. Sasa venye tulikuwa tumepanga tutakuja kwao, ndio sasa akapotea. Na ndio hii maneno sasa ikatokea.
Okay. Acha nimpigie simu. Mwambie tumefika.
Upata chukua yako juu nimejaribu hakuwa anachukua simu zangu.
Alikuwa ameniambia ni hapa. Acha nione. I hope hajatupanga.
Hello.
Nana, sasa mama.
Poa.
Tumefika, tuko hapa kwa gate. Sijui kama ni tumefika, sijui kama ni hii gate ya blue yenye ulikuwa unaniambia.
Eh,
Sawa, tuko hapa nje.
Sasa niwakujie.
Okay. Anakuja. So mami, ile kitu tunaweza kuomba you cool down, tujaribu kutafuta suluhisho. Tusipigane tafadhali.
Hapa sio pale mtu anakurungi down. Hapa ni pabaya. Acha nikuambie madam, hapa ni kubaya. Kwa sababu huyu kijana ukijaribu kumwelezea usiende hii njia, anafuata tu hiyo njia. Sijui ni nini uli, sijui sasa unaona maneno imefika hapa.
Tulie, tuongee tukifika nyumbani.
Hata situlii, situlii, siwezi tulia mpaka tuongee na mama yake tujue shida itaisha aje.
We, sawa, acha tuone, tumngojee tuone the way forward juu ile kitu tunataka ni tuone kama unaweza tolewa kwa hiyo list, si ndio? Eh, juu sasa unaona pesa sijui kama itapatikana ama ni nini tutafanya.
Sasa pesa ikikosekana utafanya nini? Uwe katia.
Lakini msimamo na believe in God.
Na believe in God, lakini sasa naye unaona hii serikali venye kunakaa, hakuna pesa, tunajaribu hapa pale, hata kukula ni shida. Lakini huyu mtoto nikimwambia John anaingetinda ngikwira nduiguaga, usikiangi maneno, usikiangi na kuibia kila siku kila saa.
Mama, Mam, tutaongea mambo tukifika nyumbani.
Mimi nasikia zangu zimepanda.
Tutafute solution then ingia tutaongea tukifika kwa nyumba.
Ndio hiyo.
Yes, sasa
Poa.
Karibuni.
Asante. Si huku ni kumejificha jameni. Mnaishi mbali hivi?
Tunaishi tu hapa hapa ndio home sasa.
Ah, okay.
Huku ndio kwenyu. Haya, asante, tumefika.
Karibu.
Kereno.
Sawa. Si tuongoze.
Pita hii.
Huku unakosea ni huku.
Nilikuwa nafikishanga hapa kwa gate.
Ni vile tu uko na Oh, ni vile huku washua. Kama anaingia huku ndani. Asante. Hodi. Asante. Ingine.
Hodi.
Mama, niko na wageni.
Karibu.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Na utakaa katikati ama mwisho?
Utakaa wapi?
Kaa hapa na mimi.
Unaweza keti, haina shida.
Acha akae hapa na mimi.
Samamu, si keti.
Karibuni sana.
Asante.
Mama.
Wageni. Mama, sasa karibu wageni.
Asante.
Huyu ndio Junex huyu nilikuwa nakwambia.
Nzuri sana. Ai, nzuri.
Karibu.
Thank you.
Basi nimefurahia kuwaona.
Hata sisi tumefurahia kufika huku kwenu.
Ndio.
Tulikuwa tumepotea but tumefika finally.
Niko ni mbali. Nimewapotea potea. Lakini kwa neema mmefika.
Tumefika.
Nimefurahia kuwaona.
Hata sisi tumefurahia.
Mmekaribishwa.
Asante.
Ndio. Hapa ndio kwa kina msichana.
Okay, asante. Tumeshukuru.
Alikuja kutembea. Alikuja weekend.
Naweza kuweka kaka kitu mama. Tuweze kucommunicate.
Ndio. Alikuja kutembea huku. Na nimeona alifika salama. Nikaona amekuja kutembea nikasema asante. So,
Okay. Alikuja kuvisit tu hakuambia kitu kingine?
Hakuniambia kitu yoyote. Aliniambia tu amekuja kutembea na atakuwa anarudi siku ya kesho.
Okay.
Ya, atakuwa anarudi kesho.
So Janet, unajuana na bwana ya Nana?
Ah, simjui. Nilimwahi muona tu mara moja pale akijificha ficha. So wakati Nana alienda, labda sasa leo ndio naweza jua. Juu sikumuona sana kwa macho yangu vizuri vizuri. Lakini kama amekuja nitamjua kabisa vizuri leo. Unajua wasichana wakiwa wanaenda wanajificha. Sasa unasikia tu waliolewa. Sasa wakati wanakuja kama hivi ndio tunajuanga sasa, wache wakuja tu tujuane. Labda amekuja tujuane. So nimefurahia kuwakaribisha.
So huyu ndio John na huyu ndio mamake.
Ndio.
Mmekuwa mkiongea kwa simu, bibi hamjai meet.
Hatujaiputana lakini tunajuana tu kuongea kwa simu. Lakini kufika kwake hatujaifika kwa sababu kijana hajainileta.
Ndio hata mama yake huwa anampigia simu namuuliza, msichana wangu alikuja huko, unaua unawaona? Na niambia nawaona na wako salama. So huwa mimi najua tu wako sawa na wanakaa vizuri.
So ile kitu imetuleta, kuna kashida kidogo kametokea.
Ndio.
Ndio maana tumekuja. Nani uliweza kuelezea mama?
Hapana.
Niambie mama bado. So Nana tumeshukuru kufika hapa na tungeweza mjuane kidogo. Najua wamama at least tumepata hii chance.
Yeah. Nimekuona uko mzuri.
Niko mzima.
Ng'ombe naona kama naweza pata.
Eh?
Ng'ombe ni mbuzi, mbuzi ni mtanipea.
Mi mali nitaleta.
Kwa hiyo mi naitwa Jacqueline. Mimi ndio mama ya msichana.
Okay.
Mzee afanyangi kazi hapa, huwa anaishi Nairobi. Sasa nakuanga tu hapa na watoto na wameenda shule.
Oh.
So tunashindanga na Nana hapa. Nilikuwa nampanga leo venye atarudi Kesho.
Kesho. Okay, na mimi naitwa Nancy ama Mama John. Tumetoka pande ya Kiambu. Huko ndio tumetoka.
Ndio.
Ndio nyumbani kwetu. Sasa huyu kijana wangu ananiambia kuwa yeye ndio ameoa msichana wako. Na msichana tumekuwa tukikutana tu huko Kiambu, lakini sikuweza kufika. Lakini Mungu ni mzuri, Tumeonana.
Asante. Ndio. Na unajua kikwetu si kawaida utembee na kijana. Juu hata kumsalamia nimefanya vibaya. Kwa sababu lazima tupange ndio tufanye nini? Ndio akuja anisalamie rasmi. So hata sijui nimemsalamia, lakini wacha tuseme neema itoshe.
Itoshe.
So mnakaa vizuri?
Tuko vizuri. Hatuna shida yoyote.
Ndio.
Huko ni baridi tu.
Kiambu Limuru huko nasikianga baridi ni mingi.
Sana.
Sana. Kuna wakati tulienda huko Matanga, katoto wengine. Mwingine akaniambia nivae kasweta. Nikamwambia hapana. Huko siendi.
Kiambu baridi ni
kutoka ndio.
Ni kuzuri tu. Tunatarajia kuvuna mahindi.
Huko tunapandanga mara moja kwa mwaka. So mahindi ni kama ukiangalia pale kwa shamba yetu hapo. Saa hii sasa ndio imeanza kuonekana sasa.
Inatoa watoto.
Sababu tunapandanga tu mara moja kwa mwaka.
Haya. Ni vizuri hivyo.
Ndio.
Mom, tumefurahia. At least tumejuana.
Na wewe ni nani kwanza? Tunaona.
Nafanya na Eastern TV Extra.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Hapo ndo tuliweza kujuliana na Nana na John.
Oh. Ukaona wasindikize. Asante.
Tukaweza kuongea.
Ndio.
Wakaniambia hawajafika nyumbani, so imebidi nimewaleta.
Umefanya kitu ya maana. Huku kwetu ni mbali.
Ni mbali.
Ni mbali.
Mbali sana.
Sana. Ndio, kijana anakaribishwa. Hata huku sijui sasa labda mtoto ameendea kama maziwa. Niwatengenezee juu hamkuwa mmeniambia.
Usijali kwa sababu hatuna haraka. Tutakunywa tu chai na tutembee sana.
Bado tuko na nyinyi.
Haya.
Ndio.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love